Halo jamani, nimerudi tena na habari mzito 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 zaidi. Msikilizeni Msizwa akisema kwamba simtaki Esma Platnumz hata kwa bule. Basi tuangalie next clip kwa mambo zaidi.
Okay. Wewe unatamani kurudiana na Esma Platnumz au ikitokea labda eh?
Mzee, hata bure, hata bure, hata bure, hata bure sitaki, hata bure.
Hata bure nini? Hata bure utaki? Eh bwana, sasa inabidi tumpe talaka au?
Patalaka mwenyewe, kashajipa talaka mwenyewe.
Eh?
Mna maisha pale mzee, tunataka watu wenye akili na maisha. Ndio maana tuko kwenye mahusiano. Mke wangu mimi wa huko South Africa na miaka naye 10, mke wangu wa Bongo wa kwanza na miaka naye 6. Watu ambao wanafocus kwenye maisha, wanafikiria maisha, wafikiri maisha ya mitandaoni wala maisha ya kushow off wala kuonesha watu wao kina nani. Mtu unakaa kichwa chako kinakaa unavimba kwa superstar labda wa kaka yako, utakuonesha watu ujeuri au unataka yaani wewe umvimbie mwanaume. Mimi mwanaume nimeoa, sijaolewa. Atawapelekesha hao walikuwa na wao waliwaoa. Mimi nimeoa, sijaolewa.
Eh bwana, wewe umeoa hujaolewa, kwa maana ya kwamba Esma alikuwa anakupelekesha kwenye mahusiano yako, anataka kuchukua nafasi yako, yani kama kidume.
Hawezi na akashindwa, na atapata tabu sana, ataendelea kupata tabu kwa sababu alitegemea anaweza akafanya vile anavyowafanyia wengine. Mimi never, na haiwezekaniki. Tabaki kwa mwanaume. Mimi nimeoa mzee, sijaolewa.
Msizwa umeoa haujaolewa.
Sijaolewa.
Eh bwana,
Ni bwana, nimefanya harusi kubwa sana, mmeona, nimesendi la kibao na mtu anakuambia mimi hela sina, kati vitu vimeonekanika jamani, kwa ni harusi mtu. Nimefanya sherehe, nimegharamia kila kitu.
anakwambia wewe la una. Ah, eh bwana eh. Sasa una nini cha kumwambia Esma Platnumz?
Na kasema 13 South Africa na tena za thamani, na Msizwa Lounge, na Msizwa Online TV nakuja, na Msizwa nyingine nakuja, Msizwa Lounge nyingine.
Una? Huku huku da.
Unaona labda mimi hela sina. Dar es Salaam is coming soon.
Eh bwana, hatari sana. Una nini sasa cha kumwambia Esma Platnumz?
Ajipange, atafute kwenda kumpelekesha, aendelee naye, kumpelekesha, aendelee naye.
Jamani, haya mambo ni mazito sana, mambo ni mazito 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 kati ya Esma Platnumz na Msizwa ambaye ni mume wake. Tutasema ni mume wake kwa sababu bado hajapewa talaka, japo Msizwa anasema kwamba Esma atajipa talaka mwenyewe. Da, halafu kingine ni kwamba anasema kwamba Esma kapola vitu vingi sana kwa Msizwa. Basi tusikilize next clip.
Okay. Siku ya harusi yako na Esma Platnumz ulimzawadia gari aina ya BMW X6. Lakini ile gari bwana, ndugu zangu hawaioni. Watanzania hawaioni dada yetu akibol nayo. So far what's going on? Ni kwamba amekurudishia ile gari ama wewe umeichukua?
Ile gari ipo na ile gari naiuza, nimeshaiweka kwenye posti yangu, ipo hapo Tanzania naiuza, na gari nyingine Range Rover mpya ambayo ipo pia Tanzania na nauza. Hizo ni ndio biashara zangu ambazo hata huku mimi nafanya sana za kuuza magari, kununua na kuuza gari. Kuto kumpa kutokana, unajua kwenye maisha au mtu unamsoma mtu kutokana na nyakati zilizokuwepo. Mimi nadhani yeye alikuja kwangu kimaslahi, alafu kuna maslahi hajayapata, ndio maana kuna vitu vingi sana vijatokea. Kuna vitu vingi sana ndugu yangu sitaki kuzungumza, lakini kiukweli yule mtu labda alikuja kwangu kimaslahi.
Okay.
Alafu mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu kanifunua kwamba kanionyesha kwamba huyu mtu kaja kimaslahi. Ndio maana kuna vitu vingi kavifanya, siwezi kuzungumza mimi mwanaume, vingi kavifanya kimaslahi, hajawahi kuvipata, lakini kwangu alivipata na vingine amevipora kuvichukua.
Okay. Kavipora.
Kavipora, kaondoka navyo, kasepa navyo.
Eh bwana, hili ni zito sana hili. Kuna posti moja ambayo shabiki tu alicomment kwa Esma Platnumz. Shabiki alicomment hivi, Esma Platnumz ndoa imekushinda, sasa hivi upo upo. Kitu kama hicho, kwamba alimwambia kwamba ndoa imekushinda na vitu kama hivyo, lakini Esma Platnumz alichojibu ni kwamba yeye anashukuru kutoka kwenye mahusiano ya ndoa kwa sababu ni kama amegundua kitu fulani hivi. Mwisho wa siku ingemsababishia kwenda jela, kuozea jela na vitu kama hivyo. Inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea katikati hapa. Ni nini ambacho kinaendelea Msizwa? Kutokana na kauli ambayo amesema Esma kwamba kama Machale amemcheza hivi, mwisho wa siku angeenda kuozea jela. What's going on Msizwa?
Waswahili wanasema Waswahili kuna msemo unasema baniani mbaya kiatu chake dawa.
Ndio.
Sasa mtu anakuambia yeye atakwenda kuozea sijui si kitu gani, si kitu gani. Hivyo vitu ambavyo yeye anavyozungumza have make sense. Anatakiwa aambie jamii yeye kwa nini ndoa yake imemshindwa.
Huu Ndio mwisho wa video yetu. Naomba muendelee kulike, kucomment, kusubscribe. Pia msisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zangu, ama nikiwa na post video wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification. Sasa ndio hivyo tena, naweza nikasema asanteni kwa kuangalia video hii na kwa elini. Next time, bye.